Kilichofanyika hapo jana na kuongozwa na Waziri wa Madini Ali Hassan Joho kilileta pamoja uongozi wa kaunti ya Kakamega akiwemo Gavana Fernandes Barasa kujadili mradi uliopendekezwa uchimbaji wa dhahabu unaotekelezwa na kampuni ya Shanta Gold Kenya Limited. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na viongozi wa kisiasa na wataalam kutoka wizara husika, yalilenga kutathmini umuhimu wa mradi huo, fursa zake za kiuchumi na manufaa yanayotarajiwa na jamii pamoja na taifa kwa jumla.
We will not sit back as a ministry and as leadership to see that we have wealth underground in our country and then we continue to procrastinate. The way we've always been saying, we are so wealthy yet so poor. So during our time, I want to assure the people of this country, we will unlock this space of mining. Kuja leo, if you have the capacity kuchimba 1 kilometer to find that resource huko chini, kuja leo, the government will support you. You just need to explain to us how you're going to do it and you have the resources.
Sisi kama viongozi wa Kakamega, kwanza kabisa tunaunga mradi huu kwa sababu utakuja kufaidi watu wote wa Kakamega, wakiwemo pia wale ambao wanamiliki ardhi zetu. Na tumekubaliana ya kwamba mradi huu utafanikishwa kupitia kwa sheria ambayo iko, na pia tutakuwa tunawasiliana kila wakati kwa shughuli ya kuhakikisha kwamba mradi huu umefaidi wale wote ambao wanahusika, washikadau wote wakiwemo wenye mashamba, county government, serikali na pia mweke.